أتاك فاسألوا الله ربنا أن أراك، فاسألوا الله ربنا أن أراك. Naam, bismillahi rrahmani rrahim. Alhamdulillahi wassalatu wassalamu ala habibillah sallallahu zid wa barika alayhi. Jamaa, mauhali gani? Bila shaka tuna piga hatua nyingine pale ambako tumo kwa mlango ambao tumo kadhalika. Niwakaribishe tena kwa mara nyingine katika matelezo ya fawaid, na bila shaka mlango tulionao ni mlango unaozungumzia khamsu salawa, ahmia zake. Enamhayabina katika maeneo ambayo tumo ni dhukira ya anna ibilisa la'anahu Allah. Inasimulika habari mal'un ay matrud an rahmatillah abalis ibilisi alayhi lana kana yura fi zamani alawwal, ilikuwa huonekanwa zama za mwanzo kwamba ibilisi sura yake na vile alivyo, kana yura, ilikuwa anaonekana. Kana yura fi zamani alawwal faqala lahu rajulun, bwana mmoja anamwambia Ibilisi, ya aba Murra, kaifa asna'u hatta akuna mithlaka, nifanye nini mpaka niwe kama mfano wako? Anamwambia kaifa asna'u hatta akuna mithlaka, niwe kama mfano wako, naweza kufanya kitu gani hapa? Anamwambia waihaka, koma we, koma, sawa. Lam yatlubu minni ahadun mithla hadha fa kaifa tatlubu anta, hakuna yeyote aliyetaka hata siku moja eti atamani kama hayo unayotamani sasa hivi wewe. Koma kabisa, kuwa na adabu bwana mkubwa. Faqala rajulu, bwana anamwambia sikiliza Ibilisi, sawa, inni uhibbu dhalika, wewe usijali, mimi ndo nataka hivyo niwe naonekana, sio ehe, niwe ninaonekana. Basi Ibilisi anamwambia ama in arata an takuna mithli, kama utataka kuwa kama mfano wangu mimi hapa Ibilisi, fatahawa bisalati, wewe puuza swala tu utaonekana. Puuza swala, yani watu watakuona tu kwamba huyu mtu ni mwehu, sawa, na kuanzia hapo ni mal'un. Kwa sababu gani? Atharu swala haiwezi kuonekana, kwa tutaona tu mtu ni mal'un, sawa. Puuza swala, watu watajua kwamba huyu mtu ameshalaaniwa kulingana na sura. Kwanza sura baya, sawa, hana nuru kabisa. Ukitaka hivyo bwana mkubwa, sasa fatahawan biswala, kazi ni ndogo tu, puuzia swala, usiswali. Wala tubali min alhalfi sadiqan, wala usijali. Kuna wakati mwingine unaapa, sawa, kiwe ni kiapo cha kweli au cha uongo, apia tu, wallahi wallahi, ndo kama tulivyo sasa hivi. Masafu ya Mungu, masafu ya nini bwana? Wallahi vile wallahi. Ibilisi anamfundisha njia ya yeye kutoka kujulikana, anataka ajulikane, yaonekane kwamba ni mtu ambaye wala hana rehma za Mwenyezi Mungu, mtu wa hovyo. Kwa maana hiyo, sio anataka aonekane kama ni mtu wa hovyo yani. Huku kana yura fi zamani alawwal, tunakusudia kuonekanwa huku, sawa, kwa maana ya sura mbaya, yani ndio inakusudiwa hiyo. Sura haina nuru, sawa, chuchua yani gumu, sawa. Ukimtazama mtu unaona giza kabisa, hapa hamna hata nuru. Au kadhiban. Faqala lahu rajulu, bwana akamwambia sasa, Kuanzia sasa ahadtullaha, nilikuwa nataka nikupime tu nione kwamba uhuni ulionao sasa sawa, na kwamba we ni mtu mbaya, itirad matrude, sawa, anillah, sababu yake ni hiyo. Sasa naapa kwa Mwenyezi Mungu, an la adaa salata wala ahlifu yaminan abadan, siachi swala. Unasikia bwana eh? Kuanzia sasa hivi swala siachi na siapiapi hovyo kabisa. Alikuwa anataka ajue tu kumbe sababu ya mtu kuwa sasa matrudan an rahmatillah, aonwe kwa mtazamo wa kila anayemtazama, aone kwamba huyu mtu hana thamani kabisa na ni mtu wa hovyo, iwe ni kwa mfano huu. Kwa hiyo ukitaka pia utolewe katika rehma za Mwenyezi Mungu, sura isiwe na mvuto kwa watu, acha kuswali hapa hapa ovyo, sawa. Abadan anasema silifanyi hili milele. Faqala lahu Ibilisu, Ibilisi anamwambia ma taallama ahadun minni, hajawahi kujifunza yeyote. Basi nakupa somo kwamba hajawahi kujifunza mtu yeyote minni, kutoka kwangu, bil ihtiyali ghairuka, sawa, bil ihtiyari ghairuka, kwa kunitumia, yani tuseme kwa kunifanya mpuuzi kuacha wewe. Yani umetaka ujue, sawa, kile ambacho mimi huwa naonekana mtu wa ajabu kweli kweli, lakini umeniingiza mkenge, hakuna aliyewahi kunidanganya kama hivyo. Ndio ikhtiyari, sawa. Ihtiyali ni mtu kucheza na akili yake, ni mtu kucheza na ubongo wake yani. Wa ana, basi ikiwa ndivyo na mimi ninakuahidi, ahatu, natoa ahadi, an la ansaha adami yaqatun, kwamba nisije nikampa sawa faida tena mwanadamu mwingine. Wewe ndio nimekupa mwanadamu wa kwanza, kwamba faida ya kuwa mimi kuwa hivi ni hivi na hivi na hivi. Bwana akasema kumbe shida ni hiyo. Basi kilichoko kuanzia sasa sifanyi tena hayo ambayo labda angepelekea kutaka hayo ninayoyataka. Ibilisi naye akasema kuanzia sasa eti aje mtu ananipa sawa kazi ya nimpe na saa kwamba unataka kuwa kama hivi, njia ni hii, na hapana, silifanye tena kazi hilo. Katuna, nakataa Ibilisi alayhi laana. Mtuende mbele kidogo. Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam anasema as-salatu mardatun lirabbin tabaraka wa taala, sala ndicho kitu ambacho kinampatia mtu radhi. Sawa, mardhatun lirabbin, radhi za Allah kama unazitaka basi zitafute katika swala. Wa hubbul malaika, na ndicho kipenzi ambacho malaika wanakipenda sana swala. Wa sunnatul anbiya, lakini pia ni mwenendo wa mitume swala. Wa nurul maarifa, lakini pia na ndio nuru ya maarifa. Taka maarifa mazuri kabisa, nuru yake ni swala. Wa aslul imani, lakini swala ndiyo asili za imani zetu swala. Wa ijabatu dua, inakujibika dua mbalimbali, ukitaka ujibike dua mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala ni swala. Wa qabulul amali, na kukubalika matendo unayoyafanya hapa duniani, kila unayoyafanya ukitaka yakubalike ni swala. Wa barakatu fi riziki, na kubarikika katika riziki, ukitaka riziki zako ziwe na baraka ndugu yangu ni swala. Wa rahatu lil abidani, na ukitaka raha ya mwili sawa, mwili wewe una raha kila wakati, shekhe wangu au shekhati wangu, ni swala. Wasilahu ala al-ada, ukitaka silaha yani umtungue mtu na maua, huwezi kulogeka hovyo hovyo bwana, silaha kwa maadui bwana ni swala tu, kama utaiswali vizuri. Lakini wakarahiyatu lishaitani, na ukitaka umkere sheitani, we dumu na swala tu. Washafiu yauma sahibia, na swala ni kiombezi siku ya Kiyama kwa sahibi wake, na maana yule anayemswali swala yenyewe kwa yule anayeiswali hiyo swala ni shafi'u laha yawm alqiyama, ni swala. Wa baina malaki almauti, lakini pia swala ndio itakuwa muombezi sawa mbele ya malakul mauti, akupunguziwa mararatul mauti, sawa, machungu ya kifo. Hapo ni swala ndiyo atakayekusaidia ndugu yangu. Wasirajun fi qabri, ukitaka Mwanga katika kaburi lako liwe na mwanga na nuru na nini na nini na nini, ni swala tu. Wa firashun tahta jambihi, lakini pia ukitaka tandiko zuri linalonesanesa, sawa, chini ya ubavu wako ukitaka kulala katika kaburi lako na maisha baada ya kaburini, ni swala ndugu yangu, swala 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 swala. Wajawabu maa munkari wa nakiri, yale majibu ya munkari, man rabbuka, sio man nabiyuka, sio madinuka, ma nani man nabiyuka, sio kitu gani, yale masala unayoulizwa kwenye kaburi lako, sawa. Ukitaka yajibike vizuri, swali tu, ni swala, ni swala. Wamunisu, na mtu wa kukuliwaza. Ukitaka uwe na maliwazo mazuri katika maisha ya kubaki peke yako, ukajiona sasa sawa kama uko na wenzako yani, ukapata vya kujishughulisha hapo, sio ni swala ila yaumil qiyama, mpaka siku ya kiyama. Fa idha kanat salatu ala fa idha kanat salati alqiyama, swala itakapofika siku ya kiyama, sarat salatu dhillan fawqahu wa tajan ala ra'si, swala inakuwa ni kimvuli na juu yake inakuwa ni taji ambalo mtu analivaa kichwani kwake. Taji, swala inageuka kuwa ni kimvuli na taji. Kwa hiyo inafanyiwa tasarruf, inatumika vile Mungu anavyotaka swala. Kwa swala ni kitu kikubwa sana mabwana. Wasitran bainahu wa baina la walibasan ala badani, ukitaka vazi zuri la heshima ukapendeza nalo, basi swali tu ndo kila kitu, sawa. Wa nuran yasaa baina yadaihi, na nuru ukitaka iwe ni nuru ambayo inatembea nyuma yako, mbele yako, mwanga unauona kuliani, kushoto, hakuna giza popote pale, ni swala. Wasitran bainahu wa baina nari, na stara sawa itakayokuwa baina yako na moto, ni swala tu. Wa hujjatan lilmu'minina baina yaday rabbi tabaraka wa taala, lakini pia ni hoja, kwa maana tayari ni ngao kubwa hiyo, ni hoja itakayokusimamia baina ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, mbele ya Mola Subhanahu wa Ta'ala, ni swala hiyo. Wa thiqilan fil mawazin, ukitaka mizani yako iwe nzito kwenye mambo mazuri, basi endelea kuswali ndugu yangu, usiache kuswali. Wajawazan ala sirati, ukitaka kufaulu katika kupita njia ambayo ni nyepesi nyembamba, basi ni swala yako ndugu yangu, idumishe sana. Wa miftahan liljanna, ukitaka funguo ya pepo ni swala. Ukitaka funguo ya pepo ni swala. Lianna salata tasbihun wa tahmidun wa taqdisun wa ta'dhimu wa qiraa, kwani swala ina tasbihi, swala ina tahmidi, yani utasema subhanallah, lakini ina tahmidi alhamdulillah, wa takdisi alhamdulillah, wa la ilaha illa Allah subuhun qudusun na nini, wa ta'dhim subhana rabbiyal a'la al-azim, ta'dhim hiyo, wa qiraa, kuna Qur'ani pale, bismillahir rahmanir rahim alhamdulillahi rabbil alamin, kuna Qur'ani. Wa dua rabbi ighfirli wa liwalidayya, sawa kwenye swala Rabbana walakal hamdu mil'a as-samawati wa mil'a al-ardi wa mil'a ma shi'ta min shay'in ba'da, ni swala, ni dua. Wa inna afdala al-amali kulliha as-salatu liwaqtiha, na hakika bora matendo ambayo mtu atakayoyafanya yote kuacha yote ni as-salatu liwaqtiha, ni swala inayoswaliwa ndani ya wakati wake. Hili ndilo tendo kuacha matendo yote matukufu. Ukitaka kuwa na tendo zuri ambalo umelifanya likahesabika kwa matukufu yake, zingatia swala ikaswaliwa, swala inayoswaliwa kwa wakati wake. Nafikiri inshallah, acha tugotee hapa, tuje tuendelee na pahala ambako tunaweza tukapafika.